Ni dakika 45 za kipindi cha pili. Dakika 45 ambazo moja kwa moja zitakazo kwenda kuamua nani atafanikiwa zaidi kuweza kuondoka na pointi tatu muhimu. Hii ni michuano ya fainali za mataifa Afrika kwa upande wa wanawake WAFCON 2026, Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Je, Tanzania wataweza kufanya comeback ndani ya dakika hizi 45 za pili? Tutegemee kuweza kuona Tanzania watasawazisha na kuongeza, ama Burkina Faso wataongeza na watajaza, wataijaza. Hivyo ni vitu vyote vinategemea na ndani ya dakika hizi 45 za kipindi hiki cha pili. Timu zote mbili tayari zimekwisha ingia uwanjani kwa ajili ya kusaga na kukoboa. Ndugu zangu wa Tanzania, hapa sasa ndio tunapaswa kuongeza dua zaidi kuliko kawaida. Hapa dua inapaswa kuwa kubwa zaidi kuliko kawaida, sababu tofauti na hapo inaweza ikawa ni shida. Kule YouTube Fadiga anasema uzalendo, anasema unaanzia nyumbani. Fredi nimeona ujumbe wako pia. Mamsu anasema turudi kwenye timu zetu sasa, anasema mimi Burkina Faso du. Kasheshe unaitwa Maua Ade anasema Mungu anasema tusaidie. Mungu atusaidie nini? Fitoto pia nimeweza kuona ujumbe wako. Wanakwenda kuanzisha safari ya dakika 45 za pili ni Burkina Faso. Yuko pale Adama Kongo ndiye ambaye anakwenda kuanzisha safari ya dakika 45 za pili. Mwamuzi anaambia subirini kwanza Burkina Faso. Kipindi hiki cha pili sijui itakuwaje. Na mabibi na mabwana, safari ya dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimekwisha anza. Hii ni fainali za mataifa Afrika kwa upande wa wanawake WAFCON 2026, Tanzania dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa kundi B. Mimi ni Thadei Cosmas, utakuwa nami mpaka tamati. Unasogeza ule mpira kwa uzuri sana kwa nakimbilia mali, wanaondoka Burkina Faso sasa. Haya, Juliet Nana anakwenda na mpira, jaribu kuitamaliza kwanza, sawa dogo. Balikisa anakwenda mpira, Balikisa sawa dogo, anafinya mtu anagira tena, Balikisa anakwenda mpira, Balikisa sawa dogo. Anakata mpira kwa uzuri sana kwa Nana, anaingiza cross moja ndefu. Mpira unakwenda nje na kwa goal kick na faida kwa upande wa Tanzania. Unaitwa Godwin Mosha anasema hivi, mbona kocha anasema hajawaita Clara? Hapo sasa ndio imekuwa ni mjadala mkubwa, ni kwa nini hajawaita, yeye ndo mwenyewe anajua. Ramadhani haya anasema Tanzania apige hao wa Burkinabe goli tatu. Ubiri kwa bidii kwa upande wa Burkina Faso, Damilatu Zongo anazunguka na mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba. Naomi Adele anapoteza mali, iliondoka Tanzania sasa. Aisha Juma Mnuka, Aisha anasogea na mpira tena kwa Aisha Juma Mnuka, anaambia kandanda endelee kuchezwa, yanafanyika madhambi. Mwamuzi anasema nimeiona hii, mwamuzi anasema nimeiona hii, na ipigwe faulu moja kwa moja kuelekea katika lango la Tanzania la Burkina Faso. Alicheza madhambi Adama Kongo. Feitoto anasema Thadei Cosmas ni mwamba na nusu, tunakupata live hadi tamati. Shukrani sana. Unatabarizo mpira kwa uzuri sana kwa goko kwa toso jiri kuondoka na mpira Tanzania. Haya, Husna Ubamba anaweka mpira kwa uzuri sana kwa kutafuta tena kwa mari imefika Violet Nicholas ajaribu kutambaliza kwa Juliet Singano. Gisa cross moja ndefu kwa mashariki mwa uwanja. Lujamila anakwenda na mpira. Enekia Lujamila. Lujamila anaingiza cross moja ndefu tena nafasi kwa Tanzania. Anakamata mpira mlinda mlango Nina na Bingu. Na Bigu Nina anaanzisha mpira kwa uzuri sana kwake Naomi Adele. Anazunguka na mpira Adele Naomi mashariki mwa uwanja. Damilatu Zongo. Zongo anakwenda na mpira jaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana katikati dimba. Julius Leuba. Uba anakwenda na mpira anaingiza cross nzuri sana kwa nafasi kwa bado Burkina Faso Toba ya Rabi. Juliet Nana anakwenda Nana anakwenda Nana anakwenda Nana anakwenda mpira jaribu kutoa vipasi. Imefika tena kwa Babatizo na mpira. Hey. Hey. Majaribu kuondoka na mpira Tanzania wanadhibitiwa. Arimata Belem anacheza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Stephen So anaisogeza bado imefika tena kwa upande wa Burkina Faso. Haya, Julius Leuba anaweka mpira kwa uzuri sana, mrevuta Rasmata sawa dogo, sawa dogo na mpira sawa dogo na mpira sawa dogo na mpira sawa dogo na mpira sawa dogo sawa dogo sawa dogo. Imefika tena kule. Oh! Wacha kule! Cheza vizuri sana na Jet Idris. Mpira utulwa nje na kule kurushwa kule katika lango la Tanzania. Ilikuwa ni Alma Nusra. Adama Kongo atupige kamba ya pili Tanzania.
Mwamuzi anasema urusha mpira kuelekea katika lango la Tanzania. Hey. Ehe.